Na tukisalia na Wizara ya Elimu, ambayo wizara hiyo kwa ushirikiano na Hazina ya Ustawi wa Maeneo Bunge CDF zimeanzisha juhudi za kurejesha hadhi ya shule ya upili ya wavulana ya St. Paul's Amukura iliyoko katika eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia. Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka wa 1962 ni miongoni mwa shule za upili tajika katika kaunti ya Busia zilizotia fora miaka ya 90, ila matokeo ya mitihani ya kitaifa sasa yamedidimia zaidi.
Ziara ya Waziri wa Elimu Profesa Ezekiel Machogu katika shule hii iliwapa mwanga wa matumaini wenyeji, walimu na wanafunzi. Shule ya upili ya St. Paul's Amukura ilikuwa tajika miaka ya hapo awali. Wenyeji pamoja na wazazi wa shule hii na wanafunzi walihudhuria hafla ambapo shilingi milioni 10 zilitolewa kuboresha miundo msingi. Waziri Machogu akiamrisha mwalimu mkuu kuweka juhudi zaidi kuhakikisha alama ya wastani ya shule hiyo imeongezeka.
Matokeo hutokana na bidii. Mtu asikuchanganya kwamba iko mambo mengine ambayo utafanya ati iko ujanja, iko ujawi. Hakuna ujawi au ujanja. Kitu ambayo utafanya pamoja na wanafunzi, mkiungana, mkishirikiana pamoja na wazazi, ni bidii, kujitolea.
Kwa mujibu wa mbunge wa eneo bunge la Teso Kusini Mary Emaase, kudorora kwa matokeo shuleni humo ni suala lililosababisha wanafunzi wengi kuhamia shule zingine. Mojawapo ya mikakati iliyowekwa kuimarisha masomo ni pamoja na mwalimu mkuu mgeni kuletwa shuleni humo mwaka mmoja uliopita.
Ukitembea popote, ukitaja St. Paul's Amukura, kuna mtu atakwambia St. Paul's Amukura, hata mimi nilisomea hapo. Wakubwa wengi katika serikali ya Kenya wamepitia kwa hii shule. This school was a six-streamed school at some point and the best performing in the country.
Miongoni mwa shule zingine za upili zilizopata matokeo duni katika matokeo ya mitihani ya kitaifa katika eneo bunge la Teso Kusini ni pamoja na Kotur, Asinge, Father Okodoi, Okame na St. Michael's.
We are going to work hand in hand with the ministry and all stakeholders to make sure shule zetu zote zimeamuka. Sio hii peke yake. Iko shule inaitwa Kotur, iko ICU. Niko na shule inaitwa Asinge, ICU. Father Okodoi, now more than 1,000 students, ICU. Okame, ICU. St. Michael's, ICU. I am working on all of them one at a time.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana St. Paul's Amukura, Titus Isogol, akisisitiza kwamba sharti miundo msingi katika shule hiyo iboreshwe kuimarisha mazingira ya shule na masomo.
And once we are supported, we believe that we shall be able to bring this school back to where it was during those years. We felt that we should bring to attention the question of the laboratories as a priority, which you have seen. The second area of concern is the accommodation area. Those were 1962 buildings with the asbestos as the roofing material, which is not acceptable in the current world.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.